Eti babu huyu na baba huyu na wajukuu. Kuna wajukuu kweli wanaweza akatokana na matatizo, wazazi wao wamefariki, hilo huwezi kuepuka. Lakini hawa watoto tukiendelea kuwatunza kwa namna ya sisi ni watu wenye huruma sana, wazee tunapokea wajukuu, tunalea wajukuu, tunapeleka shule. Hapana, ukiletewa mjukuu nenda kamshtaki huyo mtoto. Nakuletea mjukuu, unampokea nini mjukuu? Wewe ulimpokea yeye, alafu unampokea na mjukuu wake. Haiwezekani. Mimi hilo sikubaliana nalo. Hata watoto wangu mimi walete wajukuu nyumbani kwangu. Sikubaliani nao. Kila mtu akae na watoto wake. Tatizo hilo ndio hilo, unakuta babu na bibi wana wajukuu. Hao watoto wako wapi? Sasa watoto wakiona kwamba unaweza ukazaa, anarudi, anamweka pale nyumbani, bibi anabaki naye, yeye anarudi kutafuta mwingine. Siwezekani. Kwa hiyo naomba nitoe rai. Wazee, ningependa zile bima ukutanishe pale kwenye kitongoji, wazee watatu, wanne, watano waungane pale wapewe bima. Wale wajukuu na watoto wajulikane wako wapi. Kwa wale ambao kwa kweli wana shida kamili, tunakubaliana baba na mama kafariki, mjukuu kaja karithiwa na babu na bibi, hiyo sawa. Lakini hawa wengine unaona wanazunguka huku mjini, si kweli. Kwa hiyo mzee mwenyekiti na katibu, katika kutoa hizo bima, anzeni kufanya uchambuzi wa nani apewe bima. Unaweza kukuta kuna watu wengine wanakula kuku hapa, nyie mnatolea bima kule kijijini, wanaenda kutibiwa watoto wao. Haiwezekani kwamba ukimpeleka huyu mtoto pale kwa bibi, inawezekana akapatia bima huko huko, wewe unarudi nyumbani huko mjini, haiwezekani. Na kwa ningeomba hizo mnazosema watu watano watano katika familia kaya 10, tungeweza kupata 5 mara 5 kwa maana ya wazee ambao wanahitajika. Na swala la nyie wazee, jitahidini kuhamasisha wazee kutokupokea wajukuu, kuwatunza kama baba zao na mama zao. Wafanye nini? Wapo fungie mgongoni, waende wakatafute mwingine, lakini sio kuja kuacha hapo nyumbani.